Sasa nataka kualika Masai ambaye anaongoza hapa Kenya, anaitwa Masai moja, seneta wa Narok, anaitwa Ledama Olekina. Ledama Olekina yuko hapa
Haya, tusalimiane wote, tusalimiane wote. Basi ya kwanza kabisa mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo miaka 20 ambaye ODM imesimama imara. Ni muhimu sana sote tujue mahali ODM ilitoka. ODM ilizaliwa wakati wa ukombozi wa Kenya hii, na tunamshukuru sana Raila Amolo Odinga kwa kazi ile ambayo amefanya hiyo miaka yote. Sisi kama watu wa ODM, unaona ODM ni chama ile ambaye imeshikanisha Wakenya wote. Wamasai wako imara, Wakisii wako imara, Wasomali wako imara. Kwanza unaona Junnet aliwacha ngamia akakuja kuwa mtu wa samaki. Inamaanisha ya kwamba chama hiki ni chama ambacho kimekuja ikashikanisha Kenya wote, na ndio ni chama ambaye it is the number one party in Eastern Central Africa. Ya pili, vijana ambaye mko hapa, lazima mjue ya kwamba ile kazi ambaye Raila alianzisha, nyinyi ndio mtaendeleza hiyo kazi. Tumepigania devolution, na sasa hivi mimi nataka kuambia nyinyi vijana, msipokaa imara na spirit ya ODM, devolution itanyongwa. National government mara kwa mara wanataka kucontrol hawa magavana, na katika katiba ya Kenya Article 6 na Article 176 na 179 imetoa county governments kama autonomous. Na mimi nataka kuambia hawa magavana, lazima msimame na uzito ya ODM ili muhakikishe ya kwamba mumedefend devolution. Kama si devolution, Kisii haingekuwa na stadium kama hii kubwa. Nyinyi wote hamungekuwa hapa. Na hiyo yote ni spirit ya ODM. Ya pili, tumepigania hii maneno inaitwa e-procurement. Na mimi nimesema hiyo ni kitu ambaye hatuwezi kukubali kwa sababu hiyo ni njama ya Treasury kunyonga devolution. Kama ni e-procurement, Council of Governors, toeni e-procurement yenyu. Ile ambayo nyinyi wenyewe mtaweza kufanya nini? Mtaweza kuiangalia because of accountability. National government iko kando na county government iko kando. Na spirit ya devolution ile ambaye Raila Amolo alipigania, ndio mimi naomba nyinyi wote mko hapa tuendelee kupigania. Leo nimekuja hapa kusherekea miaka 20 ya demokrasia, real democracy, kwa sababu ndio Raila Amolo Odinga amesimamia, na hiyo ndio kitu ambaye wote tutahapa tuendelee kuhakikisha ya kwamba imesimama Kenya hii. Tusikubali turudi nyuma, tukubali ile kwamba kijana Mkisii pia kesho anaweza kuwa president wa hii Kenya. Nikisema hivyo, iko jambo ambayo inaendelea sasa, nataka kuwaomba.
katika chama ya ODM.
Na Mheshimiwa Simba Arati gavana, mimi nakushukuru sana kwa sababu umeonesha Kenya yote ya kwamba si lazima mtu ambaye ametoka kwa kabila yako awe ndio rais. Na nyasi si kijani kibichi huko nje, ni hapa nyumbani. Mimi naomba watu wa Kisii mkae imara na chama ya ODM, kwa sababu ODM imeleta mambo ambaye imeendelesha hii Kenya. Leo hii tuko katika broad base. Hiyo broad base imeleta Raila na ikaleta Ruto. Sasa ile jambo ambayo inatakiwa tufanya, hata mnaweza uliza ule jamaa anaitwa Imbarambara. Imbarambara amesema watu wakae katika serikali ili ndio waweze kuleta maendeleo katika Ukisii, ama namna gani? Hiyo ndio mimi naomba, na mimi nahakikishia nyinyi ya kwamba sisi kule Masaini wote tutasimama imara ili kuhakikisha ya kwamba mahali ODM inaenda ndio Wamasai wote kutoka Marsabit mpaka Kajiado, Laikipia, Isiolo, Narok, Nakuru, Kwale, Kisii. Wewe ngoja kidogo Junnet. Kila mahali Wamasai wote wamechukua nini? ODM ama namna gani? Hebu nionyeshe kwamba mnasema wote ODM. ODM! ODM! Asante sana Junnet.
Asante, asante sana Masai moja, Masai ambaye ako na rungu yake na nguo yake yote, si namna hiyo? Kabla sijaita Gavana Simba Arati, nina matangazo matatu ya kufanya. Jambo la kwanza, mwenye macho aambiwi nini? Mwenye macho aambiwi tazama. Wale watu ambaye walikuwa wanataka kujua Kisii na area hii ambayo mimi natoka wako kwa chama gani, leo wameona dhihirisho ya kwamba hawa wako katika chama ya ODM, si namna hiyo? Jambo la pili, serikali ambayo inatawala hapa Kisii, ambayo inaongozwa na Simba Paul Simba Arati, Simba Netaya, ni serikali ya OD, na tutahakikisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba serikali ya ODM ndio itaongoza tena baada ya 2027. Jambo la pili, mimi nataka kusema hivi, sisi kama chama tunasherehekea miaka 20, miaka 20 ambaye tumesaidia hii nchi kama chama tukiongozwa na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Chama hii ya ODM ndio imeleta katiba mpya katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta demokrasia katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta utawala bora katika nchi ya Kenya. Chama hii ya ODM ndio imekataa mapinduzi ifanyike katika nchi yetu ya Kenya, tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Vyama ni vingi, lakini chama ni moja. Vyama ni vingi, chama ni moja. Chama hiyo inaitwa ODM. Na sisi kama watu ya ODM tunajua tumetoka wapi, tunajua tuko wapi, na tunajua tunataka kwenda wapi. Si namna hiyo? Juzi simulisikia baba akiongea, simulisikia baba akitoa taarifa ya habari, simulisikia? Hiyo ndio msimamo wetu kama chama. Sisi ni wafuasi ya baba na tutaongozwa na baba na tutahakikisha ya kwamba kuna utulivu katika nchi yetu. Saa hii vile tunaendelea, tuko katika broad based, lakini sisi tumejipanga, tutahakikisha ya kwamba ODM is going to form the next government or they will be part of the next government. ODM will never be called an opposition party again in this world. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache sasa, wapi DJ? Nataka afanye sherehe moja, alike Simba Arati, sasa aongeze aalike vigogo na wakurugenzi wa chama wakiongozwa hapa na deputy party leader wetu kutoka Pwani anaitwa Abdul Samad Sharif Nasir, chama chairperson ya chama Mama Gladys Wanga, Governor Ochilo Ayacko, Governor Barasa ndio watakuja kuzungumza na nyinyi. Haya sasa, wapi DJ?
Kenyan boy 001. Kiuno bila mfupa